Usicheke fitness coach. Unajua maisha ya Tanzania bwana, sometimes so lazima uwe na kitu.
Mazoezi kwa ajili ya watu wenye uzito mkubwa ni swali ambalo tumeulizwa sana nadhani.
Ulizwa sana mara nyingi, na imekuwa changamoto kwa watu wengi ambao wanaenda gym, wanaogopa kwamba mimi niko overweight, nitafanya mazoezi gani? Siwezi kurukaruka. Unajua nikiruka
Una mtu anakuambia naumia na nasikia maumivu, na ni kweli hili ni kitu ambacho tumeulizwa sana.
Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa kwa kweli. Sasa tutaka leo tuwasaidie watu ambao wamezidi weight, tunawasaidiaje?
Tunawasaidiaje? Jamani, stay with us. Ehe, sasa kama tulivyoongea, unajua watu wengi sana wanauliza kuhusiana na mazoezi ya watu ambao ni wazito, ambao wana uzito mkubwa wanaweza kufanya mazoezi ya aina gani? Sasa labda leo kidogo uweze kutoa demonstration ama utoe insight ya hilo swala, unafikiriaje?
Sasa mimi kwa research zangu nyingi nilizofanya na uzoefu kwenye hii sekta, ningependa kuonyesha watu mazoezi matatu matatu tu kwa ajili ya watu ambao wamezidi overweight. Zoezi letu la kwanza, ningependa mtu mnene, sawa, kwa sababu anashindwa kurukaruka au kufanya mazoezi ya movement yoyote. Zoezi la kwanza, ningependa kwanza aanze kuinua miguu yake huku akipiga makofi kwa hesabu moja, mbili, tatu, nne. Zoezi rahisi sana. Tano, sita, saba, huku anavuta pumzi kutoa.
Hata mimi naona yani inaonekana rahisi kweli. Na kikubwa mtu Anachotakiwa kuzingatia ni nini?
Anavuta pumzi, anatoa. Anachotakiwa kuzingatia ni movement. Movement ya miguu, kunyanyua miguu kwa usawa wake anaoweza. Asinyanyue sana, asije kashindwa kumove vizuri inavyotakiwa. Zoezi la pili anaweza akafanya kama anainama, anachora saba hapa, sawa, ana move left to right, left to right. Ili zoezi inagusa upande wa pembeni ya nyama za tumbo za pembeni. Unapo move left to right utasikia maumivu sehemu ya pembeni ya tumbo.
Na ukisema kwamba mfano umesema umekaa hivi, inamaanisha ni kitu kigani ambacho nakizingatia sana ukiwa kwenye hiyo movement, ukiwa unapeleka viungo kwenda kushoto?
Kitu unachozingatia sana ni movement ya mikono yako na sehemu yako pembeni ya tumbo.
Okay, sawa sawa.
Ndio. Zoezi letu la tatu, unaweza ukaa labda na fagio au fimbo yoyote pembeni yako. Usicheke fitness coach. Unajua maisha ya Tanzania bwana, sometimes so lazima uwe na kitu.
Ehe, ni kweli kwa sababu tunafanya ni mazoezi ambayo mtu anaweza akafanya akiwa yote nyumbani.
kitu kirahisi Tu yako. Unaweza ukaa na fimbo yako kama hii ya ufagio, ukakaa chini ya kiti, sawa, kunyanyua juu, kushusha. Hili zoezi linasaidia mikono, mabega, kwa unakuwa unakaza nyama za mikono na nyama za mabega. Kwa hiyo unakuwa na misuli, unakuwa unajenga misuli yako pole pole ukiwa na kitu chepesi kabisa ambacho unaweza
Inaonekana, lakini unajua hapo unasikia moto wake ingawa anafanya taratibu.
The more unavyorudia, the more unavyorudia, unasikia maumivu, uzito unakuja, kwa hiyo unaendelea, unaendelea, unafanya mazoezi yako vizuri kabisa.
Kwa hiyo tuseme haya mazoezi yote ukiyafanya unaweza kufanya kwa hesabu ya ngapi?
Mara nyingi unaweza ukatumia kwa hesabu ya 20 kwa seti zako tatu, sio mbaya.
Kwa hiyo mtu akiweza kufanya hivi kwa kipindi cha kama kipindi gani anaweza kuona matokeo?
Kwa kipindi anaweza kafanya labda kama miezi 3, 2. Anakuwa anaendelea hivyo hivyo, anachanganya kwa sababu tutaendelea kupost mazoezi mengine, tutaendelea kuenjoy.
Ah, ni kweli. Ni kweli.
Hichi ni kionjo tu.
Hiki ni kionjo. Jamani, kama unavyoona fitness coach Tino amedemonstrate mazoezi ambayo mtu mwenye overweight ama mtu ambaye ana uzito mkubwa anaweza akayafanya hata akiwa nyumbani without using any equipment. Na kama unavyoona tumetumia broom, Uchumi tumeconsider.
Fimbo kabisa.
Kwa hiyo jamani, stay with us, nadhani tutaendelea kuposti video zingine za kuweza kuwasaidia watu kutoka sehemu tofauti ambao wanashindwa ku access gym. Kwa hiyo guys, until next time.